Mtazamaji wa Ayo TV, hizi ni ripoti za Ayo TV na tunaripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, na ni tukio la ajali ambalo lililozua taharuki katika eneo hili la Jang'ombe mara baada ya kibasi chenye namba za usajili AJZ 335 kugonga mbili na kuingia kwenye duka ambalo linalojihusisha na masuala ya mikopo. Ayo TV imeshuhudia tukio hili mara baada ya kupita maeneo haya, na hapa imepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya shuhuda aliyeona tukio hilo. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Day.
Yaani mimi nilikuwemo humu ndani nafanya kazi kwenye hii nanilio ofisi ya nanilio mikopo, sawa.
Ya mikopo.
Nimo humu ndani nimekaa na watoto wa kike hao wawili.
Wawili.
Sasa mimi nataka nitoke, sawa, nafika hapa mlangoni.
Ndio.
Nafika hapa mlangoni nakutana na gari inakuja, yani ilikuwa imeshakaribia huku, sawa. Na mimi ile pressure kwanza nilidondoka hapa chini mpaka washangaa ni nini, tukasikia pa pa.
Ndio.
Boda mmoja alikuwa hapo, hiyo pikipiki boda iliyoko huku chini huku.
Ndio.
Ndio ikawa imefanyeje, ameruka humu ndani, yani ametoa pembeni ya miguu yangu hivi. Hatua ameumia, unaona? Mpaka hapa ndo nikawa sielewi ni vitu gani vinaendelea hapa, ndo nafika hapa nakutana
Kwa ina maana bodaboda yeye aliingia huko ndani.
aliruka humu ndani, ukimwona yani ametoka baada ya gari kusimama hapa hivi, akaenda hivi, akapita hii hapa njia, sawa, akaenda kukaa pale, hata ukimuuliza mtu yeyote. Tena kulikuwa na jamaa mmoja akasema alikuwa ni jamaa huyu wa gari ametoka kumpakiza mteja hapa. Hapo hamna abiria ndani.
Kwa hiyo ina maana kama isingekuwa yule bodaboda kuruka ingekuwaje unadhani?
Asee, yaani hapa ingekuwa kuna ukuta, sasa hivi tungeongelea mambo mengine.
Okay.
Ingekuwa kuna ukuta hapo, kwa sababu tulikuwa tumefungua milango, ilikuwa palikuwa open kabisa kote hapo. Unaona?
Lakini mpaka sasa hivi hali ya bodaboda umeonaje?
Sasa hivi wamepelekwa hospitali
Na kidogo ameondoka, afadhali anaweza kutembea.
kidogo, yani mmoja ndio kaumia sana, unaona? Mmoja ndio kaumia sana. Na unapoona hapo watu shauku na nini.
Dereva wa gari hii alikuwa anaonekana anataka kukimbia pale. Alikuwa
Anataka kukimbia, alikamatwa na watu pale pale, nafikiri uliona pale.
Okay. Wewe unaitwa nani na upo kwenye ofisi gani?
Mimi naitwa Esboni Festo, nakaa kwenye Trust Microfinance Limited.
Okay, asante sana.
Kwa jina naitwa Bi Mwema Mohamed Abdalla, ni mjumbe wa Shehia Jang'ombe Zone B.
Ndio. Ndio. Tumeona hapa ajali imetokea maeneo ya Jang'ombe. Labda tueleze hapa ni Jang'ombe wapi na ni nani ambaye alikupa taarifa ya ajali hii?
Hii inaitwa Jang'ombe Jang'ombe. Kuna Jang'ombe Urushi na Jang'ombe Jang'ombe. Kwa hiyo hii Jang'ombe Jang'ombe. Hii taarifa nimepata baada ya kuona watu wengi wanakimbia wanafukuzana, ndio na mimi nikakimbilia kuja kuona kuna tatizo gani. Kwa hiyo ndio nimekuta hali.